Promover TV, a home of testimonies.
Wakala mmoja wa shetani alikamatwa kanisani huko nchini Uganda akiwa na barua yenye orodha ya mikakati 87 kwa ajili ya kuliangamiza kanisa. Na kwa utukufu wa Mungu, kuna mtu amekuwa akisambaza sana hiyo barua na yale yaliyoandikwa. Imetufikia Promover TV, nasi tunaileta kwako. Karibu. Barua inasema mtu huyu aliingia katika nchi ya Uganda na akaingia katika ibada, na alipokuwa anaabudu pamoja nao, katikati ya ibada, wakati wanaabudu, huyo mtu mgeni akaanguka chini, akazimia. Alikuwa ni mtu anaonekana mtu wa heshima, alikuwa amevaa suti. Wahudumu wa kanisa wakamtolea koti ili wampe huduma ya kwanza. Ghafla wakakuta amevaa hirizi. Hirizi hiyo ilikuwa imefungiwa ngozi ya mtu. Walipoendelea kumchunguza, wakatoa barua kwenye nguo aliyokuwa amevaa. Walipotoa tu ile barua mfukoni, yule mtu ghafla akapotea na hawakujua alipoelekea. Hiyo barua inasema maneno yafuatayo: Mkutano wa shetani na wajumbe wake kuzimu katika nchi ya Amerika. Aliyesimamia mkutano uliofanyika jina lake ni Anora. Tumeona kwamba siku zote zimekwisha, tufanye nini? Tukubali tuhukumiwe sisi wenyewe au tutafute wengine, kwa sababu watu wameacha ulevi, wizi, uasherati. Tutume usingizi ndani ya kanisa ili kuwakosanisha watu na Mungu wao. Hilo lilikuwa wazo la Anora. Wajumbe wakaulizana, ni mpango gani tutaenda nao? Tutume wajumbe 14 katika kila nchi. Ilikuwa wazo la Sheikh Omar. Wajumbe watatenda hivi: tufikie kwanza viongozi wa kanisa, tuwatupie kwanza mapepo ya kuchochea tamaa, pia tuwape kiburi na majivuno ndani yao. Kuwe na ubaguzi, macho yao yaangalie watu waliosoma. Tukifanya hivyo, watu wote tutakuwa tumewaweza, maana wenye kusoma watakaa ndani ya vita tu, hawatatubu kwa Mungu wao kwa sababu ya kiburi. Na mtu asiyetubu ni wetu, na atakayetubu atubu kwa unafiki. Kila mtu aheshimu shuruti hizi, na kila mtu atakayekwenda atimize shuruti hizi kwa kila nchi. Hayo ni maneno ya shetani aliyokuwa anawaambia wajumbe wake katika mkutano ule. Na hapa sasa kuna orodha ya yale mambo walioambiwa wayafanye katika kila nchi. Orodha hiyo iko hivi: orodha ya mikakati ama ajenda hizo 87. Ajenda ya kwanza, watu wawe wezi, wasitoe sadaka, na wakitoa watoe vitu visivyo na maana kama Kaini. 2, watu wawe wenye kupenda fedha sana. 3, wamama wawe waasherati sana na wababa wasitosheke na wake zao. 4, watu wakiingia kanisani wasinzie. 5, watoketoke nje wakati wa mahubiri na waonyeshe dharau mbele ya Mungu wao. 6, watu watoke na manunguniko. 7, watu wapoteze shukurani yao mbele ya Mungu wao. 8, watu wakose kuheshimiana. 9, watu wawe na mavazi ya hovyo. 10, wageuze sura zao na wakufuru kwa Mungu kwamba hakuwaumba vizuri. 11, waonyeshe heshima ya unafiki. 12, wapende kazi zao kuliko kazi ya Mungu. 13, tuchonganishe manabii watabiri mambo yao. 14, wanapotubu wasitubu kwa kweli. 15, wahubiri wapende pesa kuliko kuipenda kazi ya Mungu. 16, ndoa za zamani ziunganishwe mahakamani. 17, watu wafanye ufumu ama uchawi. 18, wawe walevi wa maneno. 19, wakose utakaso. 20, wawe walozi au wachawi wa maneno. 21, wakose kusameheana. 22, wakose kuoneana huruma. 23, wakose kuheshimu watumishi wao. 24, waombe lakini waombe vibaya. 25, kukosa kuomba kwa bidii. 26, wakose upendo. 27, wawe na wivu. 28, wapende vyeo. 29, wawe wakali sana.
30 wasizuie midomo yao. 31 wasiwe na uoga na Mungu. 32 wawe wachoyo. 33 wawe wenye matusi. 34 wasiotii wazazi wao. 35 watu wasifunge katika maombi, maana ndani ya maombi yao kuna nguvu yao. 36 tuwasukumie magonjwa yasiyo na dawa, magonjwa yasiyotibika. 37 wawe watu wa fitina. 38 wasiolipa madeni ya ndugu zao. 39 wawe makini wasipate pesa. 40 na hata wakipata wasitosheke. 41 wakamate kanisa kama nyumba zao. 42 waseme uongo pasipo uoga. 43 wasiheshimu saa za ibada. 44 wasiwe na ukimya ndani ya kanisa. 45 wacheue mahubiri. 46 wasifate matangazo, wasipone. 47 wawe na masikio wasisikie. 48 wawe na macho wasione. 49 wasitimize yale walioahidi na kusikia. 50 wape wa mama tamaa ya kusuka nywele. 51 watu wawe waasi. 52 watu wasiheshimu mipaka ya mashamba yao. 53 tuchochee vita ili watu wengi waangamie. 54 watu wasiheshimu mahali patakatifu pa Mungu wao. 55 watu tuwape ndoto mbaya. 56 watu wawe na hasira ya haraka. 57 watu wafate miujiza sana kuliko neno. 58 wazazi wawatusi watoto bila sababu. 59 watu wajipende wenyewe. 60 watu wawe wenye kujisifu. 61 wawe wasiotenda mema. 62 wawe wadanganyifu. 63 watu waoe watoto wao bila haya wala hukumu. 64 wachukie maonyo. 65 wadharau maneno ya Mungu. 66 waongeze na kupunguza maneno ndani ya Biblia. 67 watu wafundishe mafundisho ya uongo. 68 watu wamsahau Mungu. 69 wamama wasizae. 70 wasiache kuabudu sanamu. 71 wasiache desturi za zamani. 72 walishe watoto kanisani. 73 wasishiriki meza ya Bwana. 74 vijana wawe na mitindo ya nywele isiyofaa. 75 watu wajipambe ovyo ovyo. 76 watu wawe wenye kupenda rushwa. 77 tuwafanye watu wawe wenye kupigana kanisani. 78 tuwafanye wazee wa kanisa wasitoe sadaka. 79 tuwafanye wazee wa kanisa wasiweke siri za baraza la kanisa. 80 tuwafanye watu wasifunge. 81 tuwafanye waimbaji kuimba lakini wasitoe sadaka. 82 tuwaongezee makanisa mengi chuki, wasishirikiane katika maneno ya Mungu. 83 tufanye wapiga muziki wahangaikie vyombo tu, wasijali maneno ya Mungu. 84 tuwafanye wakubwa wa nchi wasisikilizane ili vita iendelee. 85 tuwaletee watu mafuta ya kugeuza au kuwabadilisha ngozi kusudi watu wadharau miili yao Mungu aliyowapa. 86 shabaha yetu kubwa ni kuwafundisha wanadamu mambo makubwa kusudi wamuasi Bwana Mungu wao. 87 tuwafanye wakubwa wote wa makanisa yote waone mambo hayo yote kuwa ni maendeleo ya kanisa. Mwisho. Hiyo ndiyo mikakati 87 katika barua hiyo. Barua hiyo pia iliambatana na siri za shetani kwa wanadamu na ole kwa dunia nzima, ikiorodhesha aina za mapepo wanne wakubwa. Kuna pepo wa tamaa, pepo wa dhamiri za mwanadamu, pepo wa ubongo na akili ya mwanadamu, na nne, pepo wa tamaa na ufahamu wa mwanadamu. Ndugu wapendwa, wapenzi wasikilizaji, Tunaposikiliza maneno haya, tunawaomba mchunge maisha yenu, msipotoshwe na mitego hii ya shetani. Pia tunawasihi sana msichoke kujishughulisha na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Asante kwa kusikiliza. Barua hii imesomwa kwako nami Jacktan Msafiri. Mhariri ni David Robert na hii ni Promover TV. Unaweza ukapata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli ambazo zitakuongeza katika imani ukifuatilia chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV.
Ipata ni katika nchi ya Uganda. Barua inasema hivi: huyu mtu aliingia kama mgeni mwa ile kanisa ya Uganda, akaendelea kuabudu pamoja nao siku moja ya yenga, ilikuwa Dimanche. Mgeni mmoja akaingia kama ile kanisa ya Kamwenge pale Uganda. Alipoabudu mule ile dimanche, siku ya yenga, walipomaliza kuabudu alianguka chini akazimia. Unaona vile Waprotestanti wanafanyaka maabudu, wakati kwa wanafanya maabudu ule mgeni akaanguka chini. Wakati ule mgeni anaanguka chini, na alikuwa mtu wa heshima, bakamtosha koti yenyewe alikuwa anavala kusudi bamupulizie, bamletee hewa. Walipomuondolea mavazi walikuta amevaa irizi ambayo ina ngozi ya mtu. Sasa namtosha manguo biko nampulizia hewa, bakamkuta anavala irizi mbele mulika. Na kwa ile irizi kulikuwa kumefungiwa na ngozi ya mtu. Tuko pamoja? Walipoweka mikono kwa mfuko yake, wakatoa barua hii tunayo sasa mkononi mwetu. Sasa alimgusa mfuko ndio wakakuta mweko hii barua. Anazimia iko chini, banamkuta kuirizi kunafungwa ngozi ya mtu, bakaifungula. Sasa naifungula banamgusa mfuko, bakakuta mko hii barua yenyewe tunataka kusoma. Mambo inasema namna gani? Walipoitoa, sasa natosha hii barua mfuko yake. Pale pale ile mtu akapotea. Kwa watu wanazunguluka, mtu amezimia iko chini kwa nampulizia hewa. Sasa natosha barua ndani ya mfuko, mtu anawapotea pale pale, anapotelea hapo. Na bakujua wapi ameenda. Mtu akuruka, mtu akupotelea mudongo, mtu akafanya nini? Akapotea. Barua nje ilikuwa inaandikiwa sasa. Konferensi ya shetani na ministeri yake kuzimuni katika nchi ya Amerika. Aliyesimamia mkutano yenyewe alifanyaka ni Honorable Jacques Doyen. Mazungumzo njoo alifanyika katika ile mkutano shetani na ministeri yake. Tumeona ya kama siku zetu zimekwisha. Tufanye nini? Tukubali tuhukumiwe sisi wenyewe au tutafute wengine, kwa sababu watu wameacha uasherati, ulevi, uwizi. Usingizi yetu kubwa tutume ndani ya makanisa. Watu waishi ndani ya kanisa, lakini tuwakosanishe na Mungu wao. Ilikuwa wazo ya Honorable Madeleine Cartier ndio litaka lile wazo katika ile baraza yao. Wajumbe kazi yao ni nini? Mipango gani tunayo tutaenda nayo? Tutume wajumbe 14 kwa kila nchi, na kazi yao ni hii. Wazo ya Setar Simari. Si banadamu hatuwezi jua ile wazo. Ni habari za kuzi. Simari ni mkubwa wa kapitali kubwa mu gouvernement ya Etats-Unis. Wajumbe wataenda hivi: mufikie kwanza viongozi wa kanisa, muwasukumie kwanza pepo ya tamaa iitwayo Esmod, yaani pepo ya kuchochea tamaa. Muwainulie kiburi kiitwacho majivuno, ndani yao muwe ubaguzi, macho yao yaangalie watu waliosoma. Tukifanya hivi watu wote tutakuwa tumewaweza, maana wenye kusoma watakaa ndani ya vita tu, hawatatubu kwa Mungu wao sababu ya kiburi. Na mtu asiyetubu ni wetu, na akitubu atubu kwa unafiki. Kila mtu aheshimu shurti hizi. Iko naambia wale bajumbe 14 kila nchi katika dunia nzima. Kila mtu aheshimu shurti hizi, na kila mtu atakaye kwenda atimize shurti hizi kwa kila nchi. Ndio shetani aliambia wale bajumbe wake 14 wenyewe balenda mkila nchi. Pointi ya kwanza alibambia watu wawe wizi. Tuko pamoja? Bakristo bakwe bamwizi basitoe sadaka.
na wakitoa watoe vitu visivyo na maana sawa na Kaini. Ndio shurti yake ya kwanza hii. Ya pili, watu wawe wenye kupenda fedha sana. Ya tatu, wamama wao washerati sana na wababa wasitosheke na wake zao. Shurti ya nne, watu wakiingia kanisani wasinzie. Shurti ya tano, watoketoke nje wakati wa mahubiri na waonyeshe kadharau mbele ya Mungu wao. Sita, watu watowe na manunguniko. Saba, watu wapoteze shukrani yao mbele ya Mungu wao. Munane, watu wakose kuheshimiana. Kenda, watu na mivalio ya ovyo. 10, washigeuze sura, watukane Mungu wao kama hakuwaumba vizuri. 11, waoneshe heshima ya unafiki. 12, wapende kazi yao kuliko kazi ya Mungu. Tunaiona leo. 13, tuchanganishe manabii watabiri mambo yao. 14, wanapotubu wasitubu kwa kweli. 15, wahubiri wapende pesa kuliko kupenda kazi ya Mungu. 16, ndoa za zamani ziunganishwe makanisani. 17, watu wafanye ufumu uchawi wa mayele kutabiri muvyumba. 18, wawe walevi wa maneno. 19, wakose utakaso. 20, wawe walozi wa maneno. 21, wakose kusamehe. 22, wakose kuoneana huruma. 23, wakose kuheshimu watumishi wao. Tunafatana? Tuko wanaita wazee wa makanisa mu majina. Ha? Kukosa kuheshimu watumishi wao. 24, waombe lakini waombe vibaya. 25, kukosa kuomba kwa bidii. 26, wakose upendo. 27, wawe na wivu. 28, wapende cheo. 29, wawe wakali sana. 30, wasizuize midomo yao. 31, wasiwe na woga wa Mungu. 32, wawe wachoyo. 33, wawe watusi. 34, wasiotii wazazi wao. 35, watu wasifunge katika maombi, maana ndani ya maombi yao ni mule muko nguvu yao. 36, tuwasukumie magonjwa yasiyokuwa na dawa. 37, wawe watu wa fitina. 38, wasiolipa deni za ndugu zao. 39, wawe maskini wasipate pesa. 40, na hata wakipata wasitosheke. 41, wakamate kanisa kama nyumba zao. 42, waseme uongo pasipo woga. 43, wasiheshimu saa za ibada. Tunafatana? Saa ni saa mshiriki anakuja kukanisa tu siku ya Sabato. 44, wasiwe na ukimya ndani ya kanisa. Tunafatana? 45, wacheue mahubiri. 46, wasifuate matangazo wasipone. 47, wawe na masikio wasisikie. 48, wawe na macho wasione. 49, wasitimize walioahidi na kusikia. 50, tuwatie wamama tamaa ya kusuka nywele. 51, watu wawe waiwai. 52, watu wasiheshimu mipaka ya mashamba yao. 53, tuchochee vita ili watu wengi wanungunike. 54, watu wasiheshimu pahali patakatifu pa Mungu wao. 55, pia tuwasukumie ndoto mbaya. 56, wawe na hasira ya haraka. 57, watu wafuate mbio sana kuliko kusoma neno. 58, wazazi watusi watoto bila sababu. 59, watu wajipende wenyewe. 60, wenye kujisifu. 61, wasiopenda mema. 62, wawe wadanganyifu. 63, watu waoe watoto wao wasione kimo wala chuo. 64, wachukie maonyo. 65, wadharau maneno ya Mungu. 66, waongeze na kupunguza maneno ndani ya Biblia. 67, watu wafundishe mafundisho ya uongo. 68, watu wamsahau Mungu.
6 na 9, wamama wasizae. 70, wasiache kuabudu sanamu. 7 na 1, wasiache desturi za zamani. 7 na 2, walilishe watoto kanisani. 7 na 3, wasitumie meza ya Bwana. 7 na ngapi? Wasitumie meza ya Bwana. Inafika bashiriki wanashibakilia kunyumba. 7 na 4, vijana na minyoleo isiyofaa. 7 na 5, watu washipambe ovyo ovyo. 7 na 6, watu wawe wenye kupenda rushwa ebi tuliro. 7 na 7, tuwafanye watu wao wenye kupigana kanisani. 7 na 8, tuwafanye wazee wa kanisa wasitoe sadaka. 7 na 9, tuwafanye wazee wasiweke siri za baraza ya kanisa. 7 na 9 tunairudilia, tuwafanye wazee wa kanisa wasiweke siri ya baraza ya kanisa. 80, tuwafanye watu wasifunge. Ha? 7 81, tuwafanye waimbaji kuimba lakini wasitoe sadaka. Tunarudia 81, tuwafanye waimbaji kuimba lakini wasitoe sadaka. Ni mtego wa 81. 82, tuwaongezee kanisa nyingi kusudi wasishirikiane katika maneno ya Mungu. 83, tufanye wapiga vitari kuhangaikia nyimbo tu, wasijali maneno ya Mungu. 84, tuwafanye wakubwa wa nchi wasisikilizane ili vita iendelee. 85, tuwaletee watu mafuta ya kugeuza au kubadilisha kusudi watu wadharau mwili yao Mungu aliyowapa. 86, shabaha yetu kubwa tuwafundishe wanadamu maneno haya makubwa kusudi wamuasi Bwana Mungu wao. 87, tuwafanye wakubwa wote wa makanisa yote waone maneno haya yote kuwa ni maendeleo ya kanisa. Imefanyika pa Kamerun tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 2001. Sekretari mwenye alisimamia baraza ni Nzanzimura John Lepata. Honorable ni Madeleine Chartier. Honorable watatu alisinye ni Denis Royen. Honorable wa ine ni Jacques Doyen. Honorable mwingine ni Lucette Frul. Wa sita ni Robert Royen. Wa saba ni Roger Bouchard. Wa mnane ni Christian Simar. Wa kenda ni Jetar Simar. Wa 10 ni Jean Marshal. Siri ya shetani kwa mwanadamu, ole ulimwenguni, ole dunia. Aina ya mapepo. Pepo ya kwanza kuzimu, kwa macho ya mwanadamu ni kanten, yani pepo ya kusukumia tamaa. Ya pili ni zamiri za mwanadamu, jemedari zihaka. Ya tatu ubongo na akili ya mwanadamu, ameri jeshi za gali. Ine, tamaa na ufahamu ya mwanadamu, ashiki. Nguvu, bidii, juhudi, brigade, shughuli, lietina, mabishano. Watu wenyewe walipata makaratasi mara ya kwanza, bafrere banatuandikia hivi. Mnanifuata? Bafrere wenyewe waliona makaratasi mara ya kwanza wakaandika hivi kwa kalamu hapa chini. Ndugu wapenzi, mnaposoma maneno haya, tunawaomba mchunge maisha yenu ili msipotoke katika mitego hii ya shetani. Pia tunawasihi sana msikose kujishughulisha kwa ajili ya ndugu zetu. Kama mnaweza kuwa na nusu ya pesa, ukipata hii karatasi ufanye mwaye, kama uko na nusu ya franka kwako, upiga hata fotokopi 10, unasukumia watu wengine. Bale 10 nabo wanapiga nao wanasukuma kwa watu wengine, kusudi makaratasi naenea, watu wanajua hila za shetani.
Na hii ni Promover TV. Unaweza ukapata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli ambazo zitakuongeza katika imani ukifuatilia channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV.
PROMOVER, Promover TV. Asante kwa kufuatilia na uwe na siku njema.
Promover TV, a home of testimonies.